Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-akhlaqu qimatun insaniya, malezi, kujilea, kujifuatilia ndiyo heshima na thamani yako, ndiyo thamani na qima na heshima ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe tofauti na amekuwa ni mutamayiz, ni tofauti na viumbe wengine wasiokuwa mwanadamu kwa akili na hii tunu kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anayekamatana na maamrisho ya akili yake na akaacha makatazo ya akili yake, maana yake ni kuhama kutoka kwenye marhala, hatua kwenda kwenye hatua nyingine. Na kwa kuzingatia akili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbun, yule ambaye zitalingana siku zake mbili basi ni maghbunun, amepungukiwa, ni maghbunun, ana hasara. Kwa sababu kawaida ya akili na yale yanayoendewa na akili ni kumnyanyua mwanadamu na kumtoa katika marhala kumpeleka katika marhala nyingine. Na ili kutambua upo kwenye marhala ya pili, hatua ya kwanza, ya tatu, ni lazima uwe na kujifuatilia na kujilea. Ndio maana akasema al-akhlaqu qimatun insaniya, malezi ndiyo thamani ya mwanadamu, kujifuatilia ndiyo thamani ya mwanadamu. Ukibweteka, ukajipuuza, ukajiacha, ukawa ni muhmilun linafsika, tambua ya kwamba hakuna tofauti baina yako na senene. There is no nothing. There is no difference. Hakuna tofauti. Yani wewe na senene ni kitu kimoja. Al-akhlaqu qimatun insaniya. Kwa hiyo tujilee, tujifuatilie, tujitathmini, tujichunguze. Ndio pale tuliposema kwamba katika kujilea na kujifuatilia kuna haja ya kujisoma. Ndio maana moja ya hatua za mabadiliko ni maarifatu uyubi nafsi, ni kutambua mapungufu uliyokuwa nayo. Nina nini, sina nini, nina kipi, sina kipi, nimekwama wapi, ni vipi vikwazo. Ndo maana katika hatua za kuliendea jambo ni raf'ul awaiqi, kuondosha vikwazo, kuondoa vigingi vitakavyokuzuia kufikia lengo, kuondosha almatabbatu, mabams, ukatembea vizuri njia iliyonyooka ili ufikie lengo. Raf'ul awaiq.
Kuondoa vikwazo. Maarifatu uyubi nafs, kutambua mapungufu uliyokuwa nayo. Lakini ndugu zanguni, unapoambiwa na kuelezwa kuwa una mapungufu, mara nyingine unaweza ukachukia, unaweza ukakasirika. Lakini mkisoma maneno ya al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salati wa atammu taslim, anasemaje? Rahimallahu man ahada ilayya uyubi, yani kitendo cha kusema wewe una kiburi, kitendo cha kusema wewe una maringo, kitendo cha kusema wewe una al-anania, umimi, hizo hayo ni zawadi umeniletea mimi. Kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam anatizama kule mtu kuandika mapungufu yako mawili matatu manne, we bana una al-ujbu sana, akakuandikia kikaratasi alafu akakupitishia kakufikia. Imam Sadiq alayhi salam ya'tabiru, analithamini hilo na anachukulia ni zawadi kubwa uliompelekea ndugu yako. Lakini ni nani katika sisi yupo tayari kuambiwa ukweli? Hayupo. Utapigana, utakasirika, utakunja uso. Lakini al-Imamu Sadiq, kitendo cha kuambiwa mapungufu yako ni zawadi ulioletewa mikononi mwako. Maarifatu uyubi nafs. Wakafikia kusema kwamba alhaqiqatu, alhaqiqa maana yake ni ma huwa thabitu, ni kile kilichothibiti, ni kile cha kweli, hakina kulia wala kushoto. Wakasema alhaqiqatu tahtaju ila rajulaini, la kweli, jambo la sawasawa linahitajia watu wawili, rajulun yaquluha wa rajulun yafahamuha, apatikane mtu wa kulisema, lakini vile vile apatikane mtu wa kulichukua. Unaweza ukalisema asipatikane wa kulichukua, wanaweza wakawepo wa kulipokea na kulichukua, lakini asipatikane mtu jasiri akalisema. Tahtaju ila rajulain, rajulun yaquluha wa rajulun yafahamu. Maarifatu uyubi nafs. Wana malezi na ulamaul akhlaq wakasema katika kutambua aibu zako, mapungufu yako, unaweza ukayatambua kwa kupitia wengine. Ukimwona mtu ni mchoyo, kupitia uchoyo wake unarudi kujikagua, je, mimi si mchoyo? Ukimwona mtu ana kiburi, unarudi kujikagua nafsi yako, je, mimi sina kiburi? Ukimwona mtu ana umimi, unarudi kujikagua, je, mimi sina umimi? Ukimwona mtu habaki na neno, ni namamun, mbea, unarudi kujikagua, je, mimi nikiambiwa neno natulia nalo? Ukimwona mtu ni msengenyaji, rudi katika nafsi yako, je, mimi sina tabia ya alghiba, sisengenyi? Ukimwona mtu ni hasid, mwenye husda, husda tamanni zawali ni'mati min al-akharin, ana tabia ya kutokuridhika wengine wapate, ana tabia ya kuchukia mafanikio ya wengine.
Akisikia mwenzake amejenga vyumba viwili vya kwake, alhamdulillah, anaungua ndani. Je, mimi sina husda? Nilizoea kushika namba moja. Je, siku mwenzangu akijitahidi akishika namba moja, nitamsalimia vizuri na mkono nitakaompa min samimi qalbi ni kwa ajili ya kumpongeza kweli, au katika nafsi yangu kuna mushkila? Ukibahatika ukasoma khutba vizuri, alafu uliposhuka katika membar hakuna aliyokugeukia wala aliyokusalimia kawaida, kitu al-umuru tabiia, hakuna alikwambia ahsant. Je, unahisi kwamba unahisi vibaya? Na je, ukiambiwa ahsan, barakallahu fik, anta khatibun bari', je, unakuwa na ghurur na kujiona na kujisikia, ukawaona wenzako ni kama sisimizi? Maarifatu uyubi nafsi. Lakini katika tunu kubwa siku zote tunazisema, katika mambo makubwa aliyopewa mwanadamu ni alwa'yu bidhat, akiamua kweli kujisoma anaweza akajifahamu, akiamua kweli kutambua mapungufu yake atayatambua. Sasa kwa nini usijisome ukatambua mapungufu yako kabla ya watu kuyasoma wakakwambia? Watu wakikwambia takhjalu min nafsika, utasikia aibu. Lakini mlishamuona mtu anasikia aibu ya nafsi yake? Yani ametambua kuwa ana aibu alafu akajionea aibu. Wewe na nafsi yako ndani kwa ndani, hakuna wa nje anayejua. Kwa hiyo kumbe, almubadara, kuthubutu, kuanza kujaribu, kujisoma, ukajitambua, ukajua mapungufu yako, itakusaidia kuyapunguza, halafu nje ukaonekana ni mkamilifu. Je, kuna mtu mkamilifu? Je, kuna mtu asiyokosea? Je, kuna mtu ambaye hana kiburi, umimi, husda, kusengenya, umbea, majivuno? Wapo? Naam, wapo. Na hao waliofikia daraja hilo la kuwa na qulubun salima, roho safi, nafsi safi, wakaitwa ni al-insanul kamil. Kwa sababu ya uwepo wao sisi ndio tunasalimika. Laula alhujja la sakhat al-ardu bi ahli, lau kama wasingekuwepo hao wakanyanyua mikono yao usiku katika wakati wa sahar na wakatuombea Mungu, Allahumma ighfir ummata Muhammad, tungeangamia. Wapo al-insanu kamil, watu wasafi, watu bora wapo. Na kwa sababu annamudhaj, mfano ulishapatikana wa mwanadamu aliyokamilika, akawa ndiyo kudwatuna wa uswatuna, ndiyo dira yetu. Leo hii unapojifuatilia na kujilea, tunakuuliza role model wako ni nani katika hilo? Unasema al-Imamu Sadiq, kwa sababu ni al-insanu kamil. Shekhe, unahangaika sana, una tarbiyatu nafsi, role model wako ni nani? Muhammad ibn Abdillah, al-insanu kamil. Na hakuna katika wao aliyotenzwa nguvu kuwa ni mwanadamu aliyekamilika. Na wala sisi wafuasi wa Ahlul Baiti hatuamini tukio la kufanyiwa Muhammad operation, akatolewa moyo ukaoshwa na maji, ya bahari eti akatolewa nyongo. Hatuamini hivyo, kwa sababu asingekuwa ni hujja wala asingekuwa ni role model wetu, kwa sababu yeye alipewa nyenzo za kuwa kamili, sisi hatuna nyenzo. Sikufanyiwa operation wala moyo wangu haujasafishwa na maji ya bahari. Vipi unataka nifike niwe mwanadamu aliyokamilika? Asingekuwa ni hujja. Kwa hiyo hatuamini alikuwa anacheza sijui na Subiani pale, akaja Jibril. Tukio hili limeandikwa katika vitabu, sisi hatuliamini, linapingana na akili na dalili zilizothibiti. Je, Musa aliposema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, kama alam nashrah laka sadraka, ni kufanyia operation. Na Musa aliposema rabbi shrah li sadri, Mungu nifanyie operation, la sharhu sadri. Kila mwanadamu ana kaunti yake ya maadili. Wa kullu ina'in billadhi fihi yandah, ulichoweka kwenye akaunti yako ndicho utakachokitoa nje. Kuna ambao wana akaunti za maadili za sifa nzuri kubwa, hata wagawe vipi tabia nzuri nje ya wafilisiki. Au tunasema wana rabbi shrah li sadri, wana vifua vipana. Kwa hiyo kumbe kuna kifua kipana na kifua dhayiq, kisichokuwa kipana. Kwa hiyo sharhu sadri ni kuwa na kifua kipana, sio maana yake kufanyia operation. Wana akaunti kubwa za maadili. Al-insanu al-kamil, Mtume sallallahu alayhi wa ali na daraja ililofikia ni kwa sababu ya al-akhlaqu qimatun insaniya, kujifuatilia na kujilea. Innama hiya nafsi aruduha, Imamu Ali anasema masala sio kawaida tu, nafsi ni nafsi yangu, aruduha, na ikandamiza kweli kweli, aruduha, naifanyisha mazoezi, so mchezo, aruduha, napambana. Kwa nataka kawaida tu al-insanu al-kamil, haiwezekani. Innama hiya nafsi aruduha, Imamu Ali anasema kufikia daraja nililofikia si hivi hivi tu, aruduha na mazoezi, aruduha na ratiba, aruduha na barnamij. Ndio maana akafikia akasema, ya safrau wa ya baydau ghurri ghairi, nyinyi fedha nyinyi na nyinyi dhahabu, mdanganyeni asiyokuwa mimi. Innama hiya nafsi aruduha. Kwa hiyo kuwepo kwa mtu ambaye ameteuliwa na Mungu kuwa ni role model wetu, ina maana daraja aliyoifikia aliifikia kwa nguvu zake, kwa utayari wake, kwa kujitahidi kwake. Lasi kama hivyo asingekuwa ni role model wetu, angekuwa ni kiumbe aliyoendeshwa na remote control, alatu tahakkum. Kwa hivyo inawezekana sisi kufikia daraja la kuwa ni wanadamu waliokamilika, na ukishapatikana mfano mmoja, basi mifano mingi inaweza ikapatikana. Ndio pale tuliposema idha sadaqa fi mawdi'in sadaqa mutlaqa, akipatikana mmoja wanaweza akapatikana wengine. Aliyejaribu akafika na wengine wakijaribu wakafika.
Aliyoitwenza nguvu nafsi yake na akailazimisha akawa ni mwanadamu aliyokamilika, na wengine wakizitwenza nguvu nafsi zao wakathubutu vile vile watafika. Al-akhlaqu qimatun insaniya, alijifuatilia akafika. Sisi hatujifuatilii, we won't reach, hatuwezi tukafika, tujifuatilie. Al-akhlaqu qimatun insaniya. Kwa hivyo inawezekana mtu akaishi bila madhambi, ni kujilea. Ndio pale siku zote tunaulizana, ehe, hebu jikague, ni madhambi mangapi mabaya hauyafanyi, hutoyafanya, lam hujawahi kuyafanya? Mengi Sheikh, mengi. Kuna miongoni mwetu hawajawahi kuiba. Katika upande wa kuiba yeye ni maasumu. Kuna miongoni mwetu hajawahi kuzini, kwa upande wa zinaa yeye ni maasumu. Kuna miongoni mwetu hawajawahi kusengenya, kwa upande huo yeye ni maasumu. Tuna sites pande nyingi, sisi ni maasumun, tuna hifadha. Kwa hiyo ukiona umeweza kuishi bila kuzini, jua unaweza ukaishi bila kusema uongo, unaweza ukaishi bila kuiba, hivyo mpaka ukafikia daraja wewe ni al-insanul kamil. Tuthubutu, tujaribu, tuwe na almubadara. Ndio pale tuliposema kuna tofauti baina ya majaliwa na taufiki. Bwana fulani mcha Mungu sana, ndo majaliwa ya Mungu. Bwana fulani ana mdomo mchafu, ndio majaliwa ya Mungu bana. Fulani ni bai'atul hawa, ameshindikana katika jamii, ndio majaliwa ya Mungu. Tukasema haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Tukatoa mfano na kunukuu hadithi ya Imamu Sadiq alayhi afdalus salati wa atamu taslim, ba'dukum aktharu salatan min ba'dikum, ba'dukum aktharu hijjan min ba'dikum, ba'dukum aktharu siyaman min ba'dikum, ba'dukum aktharu sadaqatan min ba'dikum. Chunguzaneni, mtawakuta miongoni mwenu kuna watu wako mbele, fastabiqul khairat, kwenye mambo ya kheri, wengine wako nyuma. Huwezi ukasema aliyokuwa mbele kwenye mambo ya kheri ni majaliwa ya Mungu, na yule bakhili wa mwisho ni majaliwa ya Mungu. La, ba'dukum aktharu sadaqatan min ba'dikum. Ile 10,000 aliyokuwa nayo anaiweka kwenye kopo la sadaka, anaiweka, ndivyo alivyo. Sasa ndio pale tuliposema mara nyingine tarbia, malezi, namna alivyozaliwa, familia ilivyo, baba na mama alivyo, wana tabia nzuri, wana malezi mazuri, lile likamsaidia kuwa na yeye ni karimu, lile likamsaidia kuwa na yeye ni mtu wa atahajjud. Lakini wa bilaksi sahih, mwingine familia aliyozaliwa ni mabukhala, lam tara mithlahum, hujawahi kuona mfano wao, akakuwa kwenye familia bakhili, atakuwa ni bakhili. Akakuwa kwenye familia matusi ni kunywa maji, atakuwa ni shatam, mtukanaji.
Atakuwa ni sabab, mwenye matusi. Lakini tukasema at-tabai'u al-fitriya qabilatun lit-ta'dili, tabia nature na za kiasili vile vile zinaweza kubadilisha. Ndio pale tukaambiwa katika ilmu al-akhlaq ya kwamba al-insanu mawdu'u al-kutubi as-samawiyya. Kwa nini Injil? Kwa nini Taurat? Kwa nini Zabur? Kwa nini Suhufi Ibrahima wa Musa? Kwa nini Qur'ani? Vitabu vyote vimekuja kwenye maudhu, mlengwa ni mwanadamu. Lazima abadilike, lazima achange kutoka mahala kwenda kwingine. Min al-sayyi nahwa al-hasan, min al-aswa'i nahwa al-ahsan. Lazima abadilike mwanadamu, atoke hapa, atoke kubaya aende kuzuri, atoke kuzuri aende kuzuri zaidi, atoke kwenye ukweli wa kawaida aende kwenye kuwa ni as-sadiq, si ndio? Sifatul mubalagha, si ndio? As-sadiq, mkweli zaidi, si ndio? Kweli zaidi, kutoka kwenye zuri kwenda kwenye zuri zaidi. Khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa siku zote mwanadamu anatoka hapa na kwenda nahwa al-ahsan, nahwa al-ahsan, nahwa al-ahsan, mpaka ufikie kule alipo Mtume, mpaka ufikie kule alipokuwa Amirul Mu'minin. Ni ngumu, sisemi ni mustahil. Ukisema ni mustahili umekosea. Ukisema kufika alipofika Muhammad ni mustahil, basi Muhammad kwa kuwa ni mwanadamu na yeye asingefika kwa kuwa ni mustahil. Kwa kuwa amefika, alistihala turtafaat, ule uistihala umeondoka. Kwa hiyo ni mumkina, inawezekana kufika katika madaraja ya juu ya mbali kabisa, inawezekana. Sisi kwenye dua Akumaili, nimalizie kwenye dua Akumaili tunasoma wa kam min jamilin lastu ahlan lahu nashartahu. E Mwenyezi Mungu, ni mangapi mazuri ya kheri sistahiq, lakini wewe umeyatawanya kwa watu. Jamil, kam min jamilin, ukipita kule masha Allah fulani, ukipita kule masha Allahu fulani, lakini mashekhe hamjakuta mtu anazungumzwa pale vizuri, lakini ukitoka pale ukija kule watu wanamlaani. Hamjawahi kuona? Wapo. Maana yake ni nini? Huyu mwanadamu ana sides, ana jawanib. Huyu mwanadamu ni kama markab, kipando, naona kama kipando fulani, anaamua yani, anakwenda huku, anakwenda kule, anakwenda kushoto. Inawezekana kule alipokuwa anasifiwa alionyesha upande mzuri, upande mzuri wake akatoa, akaonyesha ukarimu kule, akazungumza na watu vizuri, akalainisha maneno. Lakini alipokutana na watu wengine akakunja uso, akawajibu vibaya, hakuwapa. Kwa hiyo wale wanamsifu hawa wanamlaani. Wanadamu tuko hivyo.
Wale watu bora mnawaona kwenye jamii wana mengi machafu mabaya, hamyajui. Wa fi aswa'i nnas hunaka alkathiru min alkhair, na wale watu wabaya mnaowatiza wana mengi mazuri. Kwa hiyo imekuwaje? Yani wabaya wana mazuri na wazuri wana mabaya. Kwani al-umum wal-khususu min wajhi. Almu'minu kayisun fatin, mu'min ni mwerevu, anaweza kamsoma mtu aha, huyu jamaa ni mzuri kwa kiwango cha 95%, hizi tano da mchafu sana. Kwa hiyo mimi nadili naye katika upande wa 95%, kwenye yale machafu mimi na sina habari nayo. Lakini na huyu mchafu 95%, mzuri 5%, nadili kwenye hizi 5%. Kwa muumini siku zote huwa anatafuta milango ya kuingia kwa watu, ya kupenya katika nyoyo za watu. Na ukiishi Sheikh, ukiishi kwa kutambua yule mzuri ana mapungufu, yule mzuri ana mabaya, na yule mbaya ana mazuri, mbaya ana ya kheri, unaweza usigombane na mtu. Unajua, aha, huyu nitaamaliana naye mbele ana pande nzuri na mbaya, ipi nzuri ipi mbaya. Kwenye mbaya unamkwepa, kwenye nzuri unakuwa naye. Wa hal kadhalik. Kwani nyie mwajui majambazi wakubwa sana, majambazi wakubwa sana, wakubwa, yaani kutana naye usiku wa ajabu, lakini mchana ana kanzu yake safi, anaswali vizuri, anatoa sadaka, na unaweza ukakaa naye safi, lakini jambazi ajabu, shakujawahi kuona. Jamii ziko hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuishi na malaika, ondoka kwenye alamul imkan, ondoka kwenye ulimwengu tuliokuwa nao, nenda katika ulimwengu mwingine. Siku moja tulisema msiwakimbie watu, kwa sababu watu ndiyo sababu ya kuingia peponi wewe. Tukasema ni fuqaraul akhlaq. Kuna mafakiri katika jamii, kuna watu katika jamii hawahitaji 10,000 yako mpaka uwakimbie, wala hawahitaji iftari yako mpaka uwakimbie, wala vocha yako. Wanahitajia ibtisamatun mushriqa, tabasamu zuri, ndo sehemu ya kupata thawabu wewe. Inna tawzi'a albasamati almushriqa, inna tawzi'a basamati almushriqa ala fuqara'i alakhlaq sadaqatun jariyatun fi alami alqiyami. Wapo kwenye mambo ya pesa pesa sijui na nini huku dola, watu wameshahama siku nyingi, wapo kwenye ulimwengu wa maadili huko, wanahitajia maneno mazuri, wanahitajia almuwasat, kuliwazwa tu. Wapo kwenye mambo ya mapesa huko, watu wameshahama. Usikimbie watu, wafate watu upate thawabu, uingie peponi. Nenda fi duburi dunia kama utaingia peponi. Kana watu. Ndo maana mwanadamu akawa ni kainun ijtimaiyun. Ili aingie peponi ni lazima akumbane na mitihani. Akutane na mtu ambaye anampita hamsalimii, alafu anajengea huyu hajanisalimia, itakuwa na stresi nyingi sana. Kumbe amefanya maksudi hajamsalimia. Mu'min, huyu ana stresi nyingi sana, anaenda anamtafuta, Bwana Muhammad, salamu alaikum, kaifa alhal. Tusiwakimbie watu. Kwa hiyo kumbe huyu mwanadamu mwenzako ni mtihani kwako, uingie na ufaulu, upandishe daraja, uingie peponi. Al-akhlaqu qimatun insaniya, malezi, kujifuatilia. Ndugu zanguni, Ndiyo thamani yetu na heshima yetu. Hadha astaghfirullah li wa lakum. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.